Tena hii ni EMB System na tutaendelea katika scenario zinazofuata. Tumetoka katika scenario ya kwamba sisi tuko sita, lakini sasa tutaendelea kwamba katika unit yetu sisi tuko saba na tutazungumzia zote kwa sababu structure zinafanana. Saba, yani staff sisi tuko saba, nane au tisa. Hata kama tuna unit nyingi, lakini tutazipanga unit zetu kufuata staff tulionao. So nafikiri twende kwenye schedule yetu main menu, na tutaangalia hapa watu wetu, je, wako saba? Kama wako saba utawaongeza, so utawaongeza let's say RD na contract zake hapo namna hiyo, and then tutakuja kwenye make schedule. Make schedule maana sasa utajaza tu hizi viboksi saba au nane. Kama mko nane maana utavijaza nane, kama mko tisa utajaza tisa, maana hivi box kuanzia hapa mpaka huku ni 10. Na uta make sure kwamba tarehe yako ya kuanza ku make schedule ni tarehe unayoitaka wewe. So maybe sisi tulikuwa hapo, nitaanza mwanzo kabisa Julai tarehe 1 ndio tutapanga ratiba yetu, and then tutaweka hizi department kama inavyoonekana hapo. Huyu JM yuko mara mbili. Utahakikisha kila mtu awe amepangwa mara moja hapa. So tutamweka huyu RD tuliyemuongoza mara ya mwisho tulikuwa tumeweka, tumerudia kwa sababu walikuwa wachache. So uta make sure wako saba na kila mmoja amekaa kwenye department yake. So baada ya kupanga hivyo, tutakumbuka tu tarehe ambayo ni tarehe 1 mwezi wa 7, na tutakuja kuangalia ratiba zetu hapa. Tutaanza hii ya 7 and then ni tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 2023. Ratiba yetu ndio hii kama mnavyoona. Itatoa ratiba ya mwaka mzima, lakini itakuwa imekurahisishia. Maana yake unaweza inaanza tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili. Ripoti zote kuanzia stafu 7 mpaka 9 ziko hivi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kupata sasa ratiba ya kuanzia hisi ya tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 9 mwezi wa pili, maana yake kuanzia tarehe 10 mwezi wa pili na kuendelea mpaka wa 7 2024 utatakiwa kwenda kuedit. Kisha print hii, maana yake uta close and then utaenda kwenye main menu and then utaenda sasa kubadilisha hii tarehe. Baada ya tarehe 1 mwezi wa 7 utaweka kule tuliishia tarehe 10, tarehe 9 mwezi wa pili. So utaanzia tarehe 10 mwezi wa pili mwakani 2024. Yep. Yes, tarehe 10. Kwa utaweka hapa tarehe 10. Ukishaweka hapa tarehe 10, maana hizi zote zinaji overwrite. Okay? Zitaji overwrite. Lakini kuna kitu cha kunoti. Kitu cha kunoti, twende kwanza tukaangalie ratiba yetu. Okay? Ya tutaangalia je, ni kweli imeji overwrite? Kwa hiyo tutaangalia mwezi wa 7, twende sasa kwa 8 kwa sababu ni ile ile wala haina shida. Twende tarehe ngapi? Tulisema ni tarehe 10, sawa? Mwezi wa pili mwaka 2024. Kikosea hapo haionekani. Naweza nikawaonyesha. Okay? Yeah. So it is like that. Kwa tumeanza tarehe 10 mwezi wa pili na imeenda mpaka mwezi wa 9 mwaka huu 2024. So it's very simple. Sio kama zamani ulipokuwa unakaa chini na paper au kama ni computer na type. This is different than Word typing. It's different. Word typing itatakiwa uanze kujaza vyote manually, lakini hapa unajaza vitu vichache tu na yani kama vile una feed data, na huu ndo mfumo, na ndio maana EMB System wakawaza kitu kama hicho na kuweza kurahisishieni nyinyi ambao mnafanya vitu kama hivyo. Na msitoke, kwa sababu hata makatibu wana kitengo chao humu, yani wana jambo lao, wana kipande chao, so don't worry. Nafikiri nimeshaelewa na ripoti zote hizi zinafanana. So hapa sasa utaandika tena tarehe moja, kwa sababu tusibadilisha tarehe. Kitu kingine nilikuwa nataka niwaambie mnoti, tutafungua hii ya mwezi wa 7 kwa sababu hatukuifungua. Ya sorry, tutafungua hii ya mwezi wa 7 ni tarehe ngapi? Tarehe 2, sorry, tarehe 10, kwa sababu tushaweka tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2024. Ya, nilichokuwa nataka niwaambie uangalie huku tarehe ya mwisho hii. Kama unataka kuongeza tarehe, maanake uangalie huyu. Kama huyu ni wa kwanza, maanake huku sasa kwenye mstari unaofuata huyu T ndo atakuja hapa, afu wengine watasogea. Kwa unapokuwa unawapanga lazima uwe makini.
Lakini kwa tatizo lolote ukiface, don't worry, contact EMB System, tutakusaidia. Kuna.